Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Matendo yaliyofanyika kipindi kile. Kuna mtu yuko hapa anapitia mambo yaliyofanyika akiwa yuko nyumbani, akiwa zamani yuko nyumbani ndiko kulifanyika kitu. Kuna mtu Mungu anampeleka kuona ndugu zake ambavyo wanapitia magumu na mateso, maumivu kabisa. Ulikuwa unatembea salama katika maisha yako, ulikuwa uko hai salama kabisa, lakini hebu angalia mpaka sasa hivi kuna vitu vimeambatana na mateso. Iwe amefanya kwa ndugu yako, amefanya kwa mme wako, amefanya kwenye mwili wako, amefanya kwa watu wako. Naona akihukumiwa. Oh. Oh. Baba Mungu, ninakuomba. Baba Mungu, ninakuhitaji. Nikasikia sauti ikiniambia wakati maneno haya yanaendelea, kuna watu roho atawatoa, wakati mwingine bila wao kujijua, watajikuta wapo madhabahuni hapa, ambapo tayari kutakuwa na maamuzi ya haki. Na kuna wengine katika mambo wanayoyaona, yeye aliyekunyanyasa na kukutesa, saa yake imefika. Wewe ni bora kuliko kitu kingine. Mwili wako ni wa thamani, maisha yako ni chaguo la Jehova. Bwana amesema wewe utashinda, utakuwa huru katika mambo yako. Kila aliyepanda uasi kwenye nyumba yako, Mungu ana sababu ya kukugusa uinuke. Yeye aliyenena maneno yake yatafutwa, na yako atakayoyatamka Mungu kwa ajili yake. Ona wingu lilivyotamalaki, wingu lilivyotamalaki. Watumishi, mtu akikaa ni mzima, muinueni, hawezi apige magoti, hawezi aende nje. Na mpo tunazunguka muda, kuna kitu cha ajabu. Huyu mama mwache, iko neema kubwa. Watu wanastahili kuiona haki yao, na mimi nasimama nikiyatamka udhihirisho wa kike Bwana. Sio haki yako wewe aendelee kukutesa na kukuumiza, akupitisha kwenye maumivu makali ya moyo wako. Anahangaika, anatoa kafara, anatoa sadaka. Mungu anasikia kilio chako. Leo ni siku ya hukumu yake. Hata kama angekuwa mbali, hata kama angekuwa Sumbawanga, hata kama angekuwa wapi, Yao leo hapa saa hii naongea, naona wengi watu wanasema leo nafsi zao zimeona hitimisho. Hakuna lisilo na mwisho.
Asante. Asante.
Hakuna lisilo na mwisho. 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 Aliyechukua picha yako, kuna roho itasema ndani ya dakika 5, aliyechukua picha yako, aliyechukua picha yako, kuna kitu. Ndio ninaanza kuorodhesha mambo 10 nitakayoyatamka, mambo 10. Aliyechukua picha yako na akaifanyia kitu, tamko litakwenda kumkuta yeye, tamko litakwenda kwako, tamko linakwenda kwake yeye, atajua kwamba ni kwa, na leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Ninaona anahukumiwa, ninaona anahukumiwa. Natamka matamko 10. Hukumu 10 zinakwenda kutamkwa 10 kama amri 10, na haya yanaambatana na watu waliopata neema ya imani, ya imani, ya imani. Anayefuatilia ndoa yako, anayetengeneza vita kwenye ndoa yako, ya ndugu yako au ya mwanao, hukumu inamkuta, hukumu inamkuta. Wa pili huyo, anayeinua vita kwenye maeneo yako ya kazi popote, hukumu inampata. Aliyekutengenezea mtego wa ajali, wa maumivu, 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 ni yeye aende kulala kama ulivyokuwa umelala, ni yeye aende kuharibikiwa kama ulivyokuwa umeharibikiwa. Yes. Yes. Anapokuwa chini, bebeni, peleka. Tapiga watumishi, sijui ndio nifanyeje hao. Kuna kitu cha hatari. Kuna kitu kitatokea leo cha hatari katikati. Yes. Wako. Nasoma hukumu kwa wanaotesa watoto wako. Inua mikono, hii nguvu inakuja kwako. Yeye aliyesema ya kwamba kuna na lolote limpate mwanao na ukaingia gharama kwa ajili ya mwanao, hata kama kuna kitu kilishafanyika na alishapona, hata kama bado anapitia, yeye aliyemfanyia haya, Bwana akampige kwa mapigo yasiyokoma, mapigo ya ukoma, mapigo haya. Shake, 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 shake. Hiyo, hiyo, hiyo hali. Hiyo, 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 hiyo. Aliyeharibu utoto wake, aliyemfanya awe mtoto mbaya, aliyemharibu ufahamu wake, aliyemtengenezea chuki, anapigwa saa hii. Kokote aliko anapigwa, kokote aliko anapigwa, kokote aliko anapigwa.
Inamwandama, kuna roho inamwandama, kuna mapito anayoyapitia. Kwa yeyote aliyefanya juu ya mwanao, hivi ninaongea, kuna mlipuko wa kitu unalipuka. Na yeye aliyemfanyia hayo, yeye aliyemfanyia hayo, kokote aliko, ninaona mikono yake anapigwa, mikono yake imewekwa kwenye meza, mikono yake imewekwa, anapigwa leo. Jesus. Nguvu ya Mungu inatembea kwa kiwango cha tofauti. Angalia watu waliopita. Kama kuna mtu aliyemfanyia, nasikia kuendelea kusema, maana bado wako wawili wamebaki. Wako wazazi, wako watu wawili naona wamebaki, ambao neema inaenda kuwafunika. Wawili wamebaki. Kitu kilichopandwa kwa ajili ya mwanao, leo hii nguvu inamfunika. Leo hii nguvu inamfunika, na hukumu ya haki inasimama. Hukumu ya haki inasimama. Saa hii hapa, saa hii ninasema, yeyote aliyefanya, ninaona kurasa inabadilika, historia inabadilika. Chochote alichokifanya, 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 chochote alichomfanyia mwanao, popote alipo, awe ndani ya Arusha au nje ya Arusha, au ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, yeyote aliyefanya, hukumu inakwenda juu yake. Ninaona ule mzigo aliyembebesha yule aliyembebesha ni zamu yake, na yeye aliyebeba ninaona unatoka. Huo mzigo aliyobeba, huo mzigo aliyobeba, huo mzigo aliyobeba, huo mzigo aliyobeba, huo mzigo aliyobeba.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.